Tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha, lakini hatuko salama sana, sababu jana usiku majira ya saa 8 ilitokea ajali mbaya sana kwenye daraja la mto Kikavu, ilisababisha basi dogo la abiria Costa na roli kubwa la mizigo ambalo limesababisha vifo vya watu 14. Watu 6 walifia pale pale kwenye ajali na watu 8 wengine walikuwa wanakimbizwa hospitali walifariki njiani na wengine walifariki kwenye hospitali. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko makubwa kama mkoa, wananchi wetu wa Kilimanjaro, nguvu kazi kubwa ya watu 14 na walikuwa wanakwenda kwenye shughuli zao za kawaida. Basi jambo hilo limetokea. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya mkoa kuwapa pole sana ndugu wa marehemu, jamaa na marafiki wote ambao wamepoteza ndugu zao kwenye ajali hiyo. Lakini nitoe wito tu kwamba na mimi kila mara huwa nasema madereva wao waangalifu, na haswa kipindi cha usiku. Mwendo kasi unakuwa sio mzuri sana, lakini pia barabara zetu kama unavyozifahamu sio pana, ni finyu, na pale darajani ni lazima uchukue tahadhari ya mmoja apite na wewe mwingine ndio uweze kupita. Sasa wenzetu wa polisi wanaendelea kufanya uchunguzi chanzo cha ajali. Kwa hiyo baadaye tutapata taarifa na tutawaambia wananchi, lakini nitoe wito kwa madereva wote wote wanaoendesha mabasi usiku, wanaoendesha maroli, wanaoendesha gari ndogo kuchukua tahadhari sana katika maeneo yenye hatari kama yale ya mto Kikavu, sababu tumeweka alama za barabarani na kuonyesha pia eneo hilo kwamba sio salama sana, lakini bado mambo yanatokea. Lakini tumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo amelipanga. Majeruhi wengi ambao hali zao zilikuwa sio mbaya wamesharuhusiwa, lakini wengine wamehamishiwa KCMC Hospital na wengine wako pale kwenye hospitali ya wilaya kwa ajili ya matibabu, na nime taarifa nilizonazo kwamba wanaendelea vizuri, na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awaponye kwa haraka ili waweze kurudi kuungana na familia.